Suluhu Hassan, nyosha mikono namna hii.
Sasa ona.
Pia nyosha mikono namna hiyo. Nyosha mikono miwili. Nyosha mikono miwili. Mama Samia oye! Naomba nitumie fursa hii kuwaomba wanafunzi wa shule saba mlioko hapa na kuwakumbusha kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Niwashukuru sana walimu walezi, mmefanya kazi nzuri ya kuhakikisha vijana wetu wote hawa wamejiandikisha katika daftari la kudumu. Daftari la kudumu kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka kesho wa madiwani, wa bunge na rais. Lakini kama tunavyofahamu, kwa mujibu wa kalenda iliyotolewa, tunalo zoezi la daftari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni tarehe ngapi kwa mujibu wa tarehe kwa kalenda? Tarehe 27. Zoezi la kuandika ni lini? Naomba niwaombe wanafunzi wa shule zote hizi, tunapoingia katika zoezi la kuandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, mjitokeze kwa wingi kama ambavyo mmejitokeza kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Wangapi watakuwa tayari kujiandikisha? Tutakapokuwa tumejiandikisha, hii kwetu itakuwa ni fursa nzuri ya kwenda kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu, ili tupate viongozi wazuri wa serikali zetu za mitaa, vijiji na vitongoji. Wangapi wananielewa? Waonyeshe mkono namna hii. Kwa ndugu walezi na walimu mliotoka katika shule hizi, mimi niendelee kuwaomba, tunapoingia katika zoezi la kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa mwezi Novemba, mtusaidie kuendelea kuhamasisha na kuhakikisha vijana wote walioko hapa wanajiandikisha katika daftari la wakazi wa maeneo husika ili waweze kushiriki ipasavyo katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa sababu siku hii ya leo ni siku yenye matukio mengi, na hapa tutakuwa tuna tukio lingine la michezo muda si mrefu. Mheshimiwa mkuu wa shule, sitaki kutumia muda mrefu sana. Nilikwambia kwamba niliposoma hadhira ya watu hawa nikaona hawa kwa leo hawataki hotuba. Leo walikuwa wanahitaji burudani. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa mimi nikasema hotuba za Mwalimu Nyerere, hotuba za kigoda cha Mwalimu Nyerere na falsafa za Mwalimu Nyerere ambaye ni baba wetu wa taifa, tutakuja kuzungumza kwenye ile shughuli ya mwezi Oktoba ambayo huwa kila mwaka inaadhimishwa kitaifa, lakini pia katika mkoa wetu wa Kagera kupitia waratibu wa kigoda cha Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo niwaombe, itakapofika mwezi Oktoba tutakuja tuzungumze yanayohusu kigoda cha Mwalimu Nyerere na masuala mengine yanayohusu uzalendo wa taifa letu na mambo mengine yanayohusu Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kwa leo, ndugu mkuu wa shule, mimi sihitaji kuhutubia. Naomba twende kwenye fainali, au mnasemaje? Mnasemaje? Wamebaki watu wangapi hawa? Mwalimu Barnaba, hebu sogeni. Tutumie ule ubao mwingine. Haya, simameni, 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 simameni.